Kuangalia sifa za Steven Mukwala, tukianza na super fast. Ana uwezo sana kucheza katika bega la mabeki. Kwa maana hiyo, mara nyingi huwezi kumkuta offside bali onside wakati wa mchezo. Pia humpa super fast ambayo anao yeye, ambao unamkuta muda mwingi yuko nyuma mgongo wa mabeki wa timu pinzani, inampa nafasi nzuri sana kujikuta kwenye nafasi nzuri ya kupewa pasi za mwisho na kuja kumalizia kwa ajili ya kuipa timu yake ushindi. Kwa lugha nyepesi, anakupa wigo mpana wa kumpa pasi huyu Steven Mukwala. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana jicho la kuangalia wapi pasi huenda ikaweza kupita, ni ananusa ile mipenyezo ya pasi Steven Mukwala. Kwa hiyo kwa jinsi ya Simba mpira wanaopenda kucheza na aina ya wachezaji ambao wanahusishwa nao na wengine ambao wamemalizana nao, naona akinufaika sana kwa hii sifa yake ambayo anayo huyu Steven Mukwala. Sifa nyingine tunasema tunataja strength yake. Huu ni mchezaji ambaye akiwa katika mwendo sio rahisi kumtoa njiani, yani ana nguvu mithili ya Kibu Dennis. Yani akiwa na mpira, akiwa katika mwendo huwezi ukamtoa njiani, labda utumie mbinu nyingine naweza kumchezea faulo au nini, ila sio rahisi kumtoa njiani. Lakini kitu ambacho anatakiwa kuboresha bwana Steven Mukwala ni atakapowekewa pressure yoyote ile, ni rahisi sana kugawa mpira kwa mpinzani. Sasa hilo ni eneo ambalo yeye kama yeye Steven Mukwala anabidi alitendee sana kazi, maanake hiyo inakuja itakosti sana timu kwa design hiyo. Yani na umri wake miaka 25 ni sawa, ana room kubwa ya kuweza kujidadavua mpaka kuwa sawa kama wachezaji wengine. Kwa hiyo hiyo ni moja ya weakness yake, yani kwamba akipewa pressure kidogo mpira ni simple sana kuuachia. Ukimwangalia technically Steven Mukwala kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushinda kwa miguu yote miwili, anakuadhibu, yani mpira umjie kwa mguu wa kushoto, kwa mguu wa kulia, anakuadhibu kwa kipigo kile kile, yani kipigo utakachokupata kwa mguu wa kulia ndio huo huo mguu wa kushoto atakupiga hivyo hivyo. Sasa ustadi wa hali ya juu, ana ustadi wa hali ya juu katika kumalizia na miguu yote ukimwangalia technically, kwa sababu macho yake na miguu yake inaangalia sana goli na muda mwingi anakuwa sana ndani ya zile mita 15 hadi 25 kutokana na mwendo, na anajua kunusa harufu za pasi kama nilivyokuambia mwanzoni. Huyu ndo Steven Mukwala, ability yake ambayo inamsaidia kupiga miguu yote na mzuri sana wa kunusa pasi zile za hatari. Steven Mukwala. Tukiangalia sifa yake nyingine, naingia kwenye movement Ni ngumu sana kwa sasa kumpata mshambuliaji mwenye mikimbio au center forward ambaye ana mikimbio bora sana ndani na nje ya boksi la uwanja lile kwa mchezaji namba 9, lakini kwa Mukwala anakupa faida hiyo, muda wote yupo kwenye mwendo na muda wote anachagua run zake muhimu za kukimbia. Kwa hiyo muda wote yule unamkuta ndani ya mita 15 hadi 25 za boksi lile la wanasema wanaziita wengine ni 18 zile ndani ya 18. Kwa hiyo Steven Mukwala yani ni moja ya mchezaji ambaye movement zake ni movement za hatari kwa timu pinzani, kwa hiyo inabidi wamchunge sana. Ni aina striker ambaye ni hatari na ukifanya kosa kidogo tu ni simple kukuadhibu, maanake ni mzuri kwa kupiga miguu yote, mzuri kushambulia, mzuri kushinda. Kwa hiyo wapinzani wajiangalie sana juu ya ujio wa huyu Steven Mukwala. Ni mchezaji mzuri ambaye Simba atakuwa wananufaika sana iwapo wakipata huduma sahihi wachezaji wanaomzunguka. Kwa hiyo mimi naamini msimu ujao Simba ataonyesha kitu cha tofauti zaidi juu ya huyu Steven Mukwala. Ni mtu kweli. Steven Mukwala, tunakuja kwenye sifa yake nyingine ambayo tunaiona hapa, ana uwezo yani ball striking yake, yani uwezo wake wa kupiga mpira. Kwa mshambuliaji kupiga, tunaangalia ball striking yake ikoje, uwezo wake wa kupiga mpira upoje. Kuna washambuliaji wengine akipiga mpira na mguu wa kushoto, yani kama amepiga na mguu wa kulia, yani mguu wa kulia na kushoto anautumia vyote kwa ufasaha yote miwili. Sasa kwa huyu Steven Mukwala, yeye ni mmoja wa wachezaji ambao wana sifa hizo. Kwa hiyo mpira ukimletea mguu wa kushoto, ukimletea mguu wa